Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nimekaa. Mimi ndo nimekaa mimi, yani nimekaa kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Haiwezekani. Asante Allah, asante Mwenyezi Mungu, mimi kwa nguvu zangu. Unasema nini wewe? Alala, alala. Mimi ni wako hapana. Mimi nimesimama. Nimesimama tena baada ya mwaka mzima. Hatimaye leo nimesimama. Asante Mungu. Kwa mke wangu.
Muhammadan Rasulullah.
Sauti ya adhana imesikika, twakumbushwa kuswali. Muda umefika na kama unacho mwenzako anakutoa, dua inafika, akubariki Rabbana waswafiana. Uhakika Uislamu, imani uhakika, kokote uliko kisikia azana ya kuita zetu nyingi dua. Sauti ya adhana inasikika.
Jirani, mbona hapa muda huu na wakati nimekuacha na mume wangu nyumbani?
Samahani shemeji, wakati umeniacha nimekaa pale, nilipigiwa simu na mke wangu nimpelekee funguo.
Jirani, kulikuwa na sababu zipi za wewe kumpelekea funguo? Si ungemwambia aje kuichukua? Na kati ni wazi kabisa naondoka pale, nimekwambia kabisa na kuacha na mume wangu Masudi, sina mtu mwingine tofauti na wewe.
Asingekubali. Hata hivyo nimerudi, mume wako sikumkuta.
Masudi, unasema nini? Inawezekanaje? Mume wangu kalala mgonjwa kitandani, leo unasema umemkuta hayupo. Nini unataka kukimaanisha?
Na hapo unavyoniona naelekea kumtafuta yeye.
Hapana, siwezi kukubaliana na hilo kwa sababu mtu ni mgonjwa, hata kunyanyuka hawezi. Sasa unavyoniambia mume wangu hayupo, kiukweli unanivuruga akili Masudi, unanivuruga akili. Kwa hiyo hapo ulikuwa unaelekea wapi?
Ndio nilikuwa naenda kumtafuta.
Twende sasa, unasubiria nini?
Mume wangu, siamini kama uko hapa leo, siamini kama unatembea tena. Hebu tambua juhudi zangu, mpaka naambiwa mimi mwanga na mkeo, naenda kwa waganga kukusaidia wewe. Ona sasa unatembea, umekuja kwangu.
Mke wangu, mpaka sasa hivi naona kama ni ndoto, kama niko kitandani bado naota. Yaani mimi sio kulala miezi 9. Sasa hivi naona sadiki maneno yako kwamba yule mwanamke ni mshirikina, ni mchawi. Mwanzoni sikukuamini, ila sasa hivi nakuamini. Najutia mimi, nimepoteza muda mwingi sana kitandani. Kiukweli nastahili kukuomba radhi kwa kutokukusikiliza mke wangu. Nisamehe sana.
Ndio unajua leo baada ya kukaa kitandani muda wote huo hivi unajua nimeishije kwanza? Mi nimechoka Musa, nimechoka. Na mimi nahitaji sasa. Kila nikikufuata naambiwa mimi mchawi, siwezi kuchukua. Yeye ndo anaweza kukuhudumia. Sawa. Cha kufanya hapa ni kimoja tu. Uchague moja. Kurudi kwa mwanamke wako au kubaki kwangu. Nimechoka kuwa mpita njia kila siku. Ukitoa hapa mguu wako, Acha talaka zangu. Acha talaka yangu.
Awa, ni maneno gani unayozungumza hayo? Hebu tazama nimetoka katika hali gani mimi? Nimetoka kupitia yapi? Kwa nini uniingize kwenye majanga mapya? Wewe unajua jinsi gani nakupenda na kuthamini na kuhitaji katika maisha yangu pia. Na kuthibitisha hicho ndio maana nimefanya nusura kwako. Hii yote kukuonesha hisia yangu na jinsi gani nakuthamini na kukuhitaji katika maisha yangu. Wewe ni wa pekee sana katika maisha yangu wangu. Mimi nakupenda, lakini pia siwezi kukurupuka tu kwenda kumfukuza eti nimpe taraka bila sababu ya msingi. Hata serikalini ukienda kupeleka mashtaka yanayohusu uchawi hawezi kuaminika. Nipe nafasi nimtafutie sababu ya kumwacha, mimi nitamwacha. Nahitaji kubaki na wewe tu kipenzi changu. Nielewe basi mama.
Mimi sitaki maneno, nataka vitendo sasa. Inapochagua ni kitu kimoja, kubaki kwangu au kurudi kwa mwanamke wako. Na endapo utatoka hapa nyumbani, bro, we baba wewe, narudi kwetu.
Mimi nakupenda sana. Na ambacho ukijui, mimi siko tayari kukuona wewe unapoteza furaha. Natamani muda wote ucheke. Mwanamke wa moyo wangu, kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndo sakafu ya roho yangu. Napenda kuona macho yako, napenda kuona sura yako, napenda kuona tabasamu lako. Niangalie kidogo basi. Tabasamu basi. Ah, utaniua mimi wewe. Nakupenda. Sawa. Alafu na kitu kingine. Hujui hapa niko kama nimetoka jela. Miezi 9 sio midogo. Na kesho mwezi wa Ramadhani. Nimekumisi. Ndiyo, kweli kichupa kimejaa mama. Nimekumisi.
Wewe tena.
Ndiyo.
Sasa basikia. Ngoja nikakuwekee vimaji vya moto, nikuwekee vigiliki, ukachachuka kwanza huo mwili.
Kama unachemsha chai, utaniua wewe. Mtoto wa Kipemba wewe. Sasa kwenye maji usiweke pilipili. Ataniua mimi huyu nyinyi. Mimi nitakufa kabla siku zangu.
Hayupo. Yaani hata ndani nimeangalia hayupo. Nilitegemea baada ya kwenda polisi, hospitali, labda atakuwa karudi nyumbani, lakini pia hayupo jirani.
Ila nimepata wazo.
Wazo gani hilo jirani?
Yule ni mtu mzima. Tumwache tu mwenyewe atarudi.
Hapana, siwezi kukaa hapa nisubirie mpaka atakaporudi. Ni vyema niende nikamwangalie kwa mke mwenzangu, maana nina wasiwasi sana na kule.
Bado hujaenda kule?
Sijaenda.
Haya basi wewe nenda.
Sawa, utanifungia mlango wangu. Acha mimi niende.
Sauti ya adhana imesikika, twakumbushwa kuswali.
Ah basi sawa.
Muda umefika na kama unachoweza.
Samahani mke mwenzangu, hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kwangu tena? Kufanya nini?
Sio kwa ubaya. Mume wangu amepata afueni. Na baada ya kupata afueni, nyumbani kwangu amepotea. Kwa hiyo nikawa nakuja nyumbani kwako kuuliza, je, yupo huko ili niwe na amani.
Mume wangu, mume wako. Wewe si unakopona nyumbani kwako. Alafu usichokijua dada, pale kwangu sipokei wageni. Sio hospitali pale. Au kasoka dila kliniki kakwambia? Au pale kuna nesi? Sijamuona na hata akija sitampokea.
Mimi nilikuwa nataka kukuuliza kwa amani tu, wala si kwa mambo mengine. Samahani pia naomba nikuulize tena. Hawa, mimi na wewe tuna tofauti gani? Mbona Waislamu hawataki kuwa hivyo? Nini kikubwa nilichokukosea mimi mpaka yani ifikie hatua hii tunayofikia sasa hivi?
Yaani mwanga utamjua tu. Yaani hujui? Umenifanya mimi mpaka dakika hii sina kizazi, sizai kwa ajili yako. Nahangaika mimi kwa waganga, kwa wachawi, kwa wanga wenzio. Labda nikwambie hivyo ndo utanielewa. Badala kunivimbisha manyonyo tu mtoto wa watu. Na ndo kafika hapa bwanako.
Hiyo ni kalma ya Mungu na sio mimi. Mimi siwezi kukupa kizazi na wala siwezi kukunyima kizazi. Na pia siwezi kukujaza maziwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza. Mimi ni nani mdogo wangu? Wewe mtusafiane nia basi. Huu ni mwezi wa Ramadhani.
Usinichanganye. Kamtafute huko mwanaume wako. Kwangu sitaki kukuona. Na kama umemla nyama, utatafuta talaka zangu zilipo.
Ya adhana imesikika, twakumbushwa kuswali. Muda umefika na kama unacho mwenzako anakutoa, dua inafika, kubariki Rabana waswafiana. Uhakika Uislamu, imani uhakika, kokote uliko kisikia azana ya kuita zetu nyingi dua.
Haya mama, shida ni nini? Maana tangu umefika hapa na kuona umekaa kihuzuni, mtu kama unataka kulia au unataka kunieleza jambo. Ameshakufa nini mgonjwa wetu unashindwa kuniambia ama vipi?
Sio hivyo baba mdogo.
Sasa kama sio hivyo kumbe nini?
Leo ilikuwa siku ya mada watoto chuoni. Kwa hiyo mimi nilienda chuo, nyumbani nilimwacha amelala na jirani yangu. Lakini narudi, jirani ananiambia mume wangu hayupo, haonekani.
Sasa kama amenyanyuka muoni, wewe umechukua hatua gani sasa?
Sasa baba mdogo, mimi nitachukua hatua gani? Mimi nimeenda polisi. Na nilivyotoka polisi nikaenda hospitali pia. Nilivyotoka na hapo nikaenda tena msikitini, lakini bila mafanikio yoyote. Baba mdogo, mume wangu simuoni.
Yaani umechukua hatua ya haraka zaidi kwenda hospitali, sijui umeenda polisi, kwenda kumtangaza misikitini Ramadhani. Huwezi jua Mwenyezi Mungu kampa uahueni wa yeye kuweza kupata nguvu. Sasa wewe unaendaje huko? Unge na zamani mwanangu, kwanza ungesubiri subiri, ingefika hadi labda hadi jioni au hadi asubuhi au hadi siku ya pili. Sasa hivi tu mtu ametoka basi ushatoka na kitangani, haya umekuja hadi huku kwangu kunieleza kama karudi kule, kwani mambo akafa yule mtu sikainuka kwa miguu yake mwenyewe kaondoka. Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi?
Lakini baba mdogo yeye alikuwa mgonjwa kipindi chote yupo ndani kalala. Sasa hivi kanyanyuka ghafla afu nyumbani haonekani. Mimi hiyo inanipa wasiwasi.
Sawa, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, labda Mwenyezi Mungu amempa nguvu kidogo ya kumkumbuka Mola wake. Wangapi mwezi huu wa Ramadhani wazima wanasingiziwa na vidonda vya tumbo na hawafungi? Na ni wangapi mwezi huu wa Ramadhani wana vidonda vya tumbo na wanafunga? Sasa wewe usikute labda akampa stara Mwenyezi Mungu kwamba bwana yeye ni akupa nguvu yeye anaenda kamcha kama kaenda masjidi sasa hizi. Haya wewe unatoka umeenda hospitali, umeenda polisi, umeenda wapi? Umekuja kunieleza mimi huku. Kama nyumbani kwako kasharudi sasa hizi. Utamjibu nini mume? Hebu toka nenda kwa mume wako bwana. Sasa kwa ajabu ajabu hapa.
Baba mdogo, mimi yule mume wangu.
Sawa, hebu nenda nyumbani bwana. Hebu nenda bwana. Usinichanganye mimi hapa.
Mimi naenda lakini mume wangu mimi simuoni baba mdogo.
Sasa si nimekwambia nenda kamsubirie, ndo masaa mawili matatu tu unasema umuone, unaweza kujitama kwa ajabu hata kumchulia wewe. Kwani mambo katekwa? Mtu sikainuka kwa miguu yake. Hii? Hapo mbavu nini? Wala kunaendelea saumu yangu mimi, mtoto ana adabu huyu. Kile hana huyo. Mtu sawa anaumwa miezi yote. Kainuka mwezi wa Ramadhani. Bado mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbavu nini? Ha.
Vipi shemeji?
Safi shemeji.
Naona kuna mwendo mkubwa. Hai hai mama, unawahi nini?
Shemeji, nisikudanganye, niko na mazonge ya hatari. Ungeniacha tu niwahi shemeji yangu.
Mazonge? Pole kwa mazonge, ila pia hongera shemeji.
Nimekwambia nina mazonge, unanipa hongera. Nini unamaanisha shemeji yangu?
Hongera ya mumeo. Mumeo yupo kwa bi mwenzio yule, Bi Zuhura. Na mwezi huu wa Ramadhani kwa mgongoni na mwili wake ule tipwa mama. Anapelekana kuoga huko.
Shemeji, acha masiala, unajua mi mguu wangu unaona natoka huko shemeji, namtafuta mume wangu. Simuoni, ametoweka ghafla. Leo unaniambia mume wangu umemwona kwa Zuhura. Hii inawezekanaje?
Shemeji, lisemwalo lipo, macho yangu hayadanganyi. Nenda kajionee mwenyewe.
Astaghfirullah. Mume wangu umekumbwa na nini? Mbona sio kawaida yake? Mume wangu ni mtu ambaye kaishiba dini vizuri tu. Inawezekanaje leo aitelekeze familia aende sehemu nyingine? Ya Allah, nipo ustahimilivu na uvumilivu, moyo wangu upe uvumilivu Allah. Shemeji, asante.
Haya. Namhurumia shemeji yangu, lakini atakaa sawa.
Sauti ya adhana imesikika, twakumbushwa kuswali. Muda umefika na kama unacho mwenzako anakutoa.
Wangu hapa nataka nikusuke. Mimi ni fundi sana wa kusuka.
Unasuka unafunga?
Nafunga mwezi wa Ramadhani huu. Nisifunge hiyo kwio. Sasa zamani tulikuwa tukisuka, kuna nyimbo tunaimba ile mwanangu kuwa kuwa nikutume nikutume. Hapo najifunza kusuka kwa Wamasai. Shuka likipepea bahati mbaya unalo hilo. Ehe, alafu sasa kuna ile style yao wenyewe wanaita yebo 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 yebo. Sasa mimi nakusuka mpya inaitwa kanda mbili. Hiyo yako hiyo pambe hatari mke wangu.
We.
Au utapendeza. Unanijua mimi, unanisikia.
Mimi sivyo vituko.
Kweli mpenzi? Unanichanganya mimi wewe. Kifutu changu. Haki ya Mungu mie. Ilikuwa nauma ila roho iko kwako.
Mume wangu. Astaghfirullah alazim. Mume wangu umeshindwa kunisubiria nyumbani.
Haya, kitu gani mimi kulipazia sauti umekurupuka mume wangu kama ngedere kaona ndizi? Eh? Ndivyo ulivyofundwa kwenu? Una haya wewe, una adabu. Unanitafuta mimi nimeiba? Mwizi? Nimeondoka na TV nyumbani? Kuna hela uliziweka uzioni? Kaa kimya nikiongea, kuwa na adabu wewe.
Sauti ya adhana imesikika, twakumbushwa kuswali. Muda umefika na kama unacho mwenzako anakutoa, dua inafika, kubariki Rabana waswafiana. Uhakika Uislamu, imani uhakika, kokote uliko kisikia azana ya kuita zetu nyingi dua. Sauti ya